Haya basi, kwa sasa tunaingia kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki kama anasema Gidi na Ghost. Mimi ni Anne Kesa na miaka 23, lakini kwa hivi sasa niko Garissa kikazi. Naomba mnipatanisha na mume wangu Richard Makunda ambaye ana miaka 27. Tumekuwa kwa ndoa for 4 years na bado hatujafanikiwa kupata mtoto. Nilikosana na mume wangu last month baada ya mimi kumshuku yeye kuwa na mwanamke mwingine na akanipatia namba ya mume wake. Kwa hivyo Nekesa ama Ann ukipenda, tunakupigia simu ili utueleze mambo yako na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba tafadhali shika simu yetu
Please enter your password, followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia pa Radio Jambo
Thank you.
asubuhi ya leo.
Hello.
Hey, Ann, habari gani?
Hello.
Halo, unanipata?
Yeah, nakupata.
Haya, Ann, hebu tueleze nini imetokea kati yako na mume wako?
Mume wangu tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4.
Miaka 4.
Yeah. Sasa nikakuja nikaenda nyumbani mwezi wa 11 last year. And then nikarudi nikasikia mara kuna mwanamke mwingine. Sasa hiyo tukaanza kukosania hapo. Yeah, tukakaa na yeye kidogo. Mimi nilipotoka nyumbani tumekaa, huyo mwanamke akakuja mali yako, and then tukakosana na yeye. Sasa nilikuwa nataka tu nijue msimamo wake. Yeah.
Okay, na wewe unasema unafanya kazi Garissa.
Yeah, mimi niko Garissa, pia yeye ako Garissa. Kwa sasa tulikosana, mimi nikatafuta kazi nikaenda.
Ah, kwa hivyo mlikuwa mnaishi pamoja.
Yeah, tulikuwa tunaishi pamoja.
Na huyu mwanamke alimleta wapi?
Alimleta kwa kazini kwake,
Kwake namna gani? Kwa kazini yake.
kwa kazi yake, mali anafanya kazi.
Omele anafanya kazi
Yeah.
wakati mnaishi pamoja.
Wakati tunaishi pamoja, sasa yeye alikuwa na nyumba ya kazi, and then mimi alikuwa amenichukulia nyumba yenye amenirendia nyumba. Sasa kwa kazi huwezi enda ukaishi huko. Sasa alikuwa analeta huyo mwanamke anakaa naye kwa kazi. Mimi niliposikia hivyo nikakuja tukakosania hapo, nikaenda kazi mimi. Yeah.
Na hii ilifanyika lini?
Imefanyika last month.
Last month, eh?
Yeah.
Na kwa sasa mnaongea ama muongei? Unakimpigia simu mnaongea?
Ile tunaongea tu, ananiambia mi sina haja na huyo mwanamke, tumekosana. Yeah.
Okay, lakini ukimuuliza kwamba muweze kurejesha mahusiano anasema namna gani?
Yeye hana shida kabisa, anasema mimi sina shida na wewe, turudiane venye tulikuwa. Lakini sasa mimi nilikasirika pia, nikamrushia cheche za maneno. Yeah, ndio nilikuwa nataka nimwombe msamaha, ndio nione kama tutarudiana na yeye, ndio tunapendana.
Ah, okay. Kwa hivyo unataka kuomba msamaha ili mambo yenyu ambayo mmepitia muweze kuyatupilia mbali, muanze upya, muombane msamaha.
Yeah.
Ah, okay, nimekuelewa.
Yeah.
Haya, kwa hivyo Ann, shikilia shikilia hapo kidogo nimpigie, nimtafute Richard, eh?
Sawa. Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali, namtafuta Richard baada ya dakika kama moja hivi. Karibu tena, ni saa 2:43, tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile Ann amejieleza, anasema wanaishi mtaa moja ama eneo moja, lakini wanafanya kazi eneo tofauti tofauti na huyu mume wake. Anasema aligundua kwamba huyu mume wake ameleta mwanamke mwingine, lakini jamaa anajitetea, anasema hapana, huyo tu ni labda mtu ambaye ana mahusiano na yeye. Kwa hivyo angependa tuweze kurejesha mahusiano kati yake na huyu mume wake. Anasema anaongea, lakini mambo sio kama ya kawaida. Na nashangaa simu ya Ann imekatika, sijui kwa nini. Kwa hivyo ningependa kumpigia tena ili tusikie mambo yake na tuone.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba Ann, tafadhali, simu yako imekatika, hebu rejea rejea tena kabla tuendelee.
Hello.
Hey, umekata simu Ann?
Ninaitwa Gidi.
Haya, kaa hapo, usisonge hapo, eh.
Sawa.
Haya, napigia mume wako sasa hivi ambaye anaitwa Richard eh? Kwa hivyo ningependa tuweze kumpigia Richard
Please enter your password. Thank you.
ili wapatane. Lengo la patanisho ni wawili waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Hello.
Hey, Richard.
Hey.
Habari gani?
Niko poa sana.
Uko mali unaweza ongea?
Kabisa.
Sasa mimi naitwa Gidi.
Hello.
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hey. Hey.
Mbona unasema hey? Richard. Hello? Aya, Richard amekata simu ama namna gani?
Hey.
Ann, uko kwa line?
Yeah, niko kwa laini.
Hiyo ni sauti ya Richard eh?
Yeah, ni sauti ya Richard Gidi.
Lakini amekata simu jamani, sijui ameshtuka ama nini?
Labda ameshtuka kusikia sauti yako. Yeah.
Nimesikia tu amesema tu hey! Akakata simu.
Ameshtuka labda.
Ameshtuka. Kwa hivyo tumpigie tena eh?
Yeah.
Aya, shikilia hapo kidogo dakika moja tu nimpigie tena. Jamaa mbona anashtuka hivi?
Please enter your password.
Richard, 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 Richard jamani, mbona washtuka?
Thank you.
Hebu shika simu yetu, sisi hatuna ubaya na wewe eh. Nataka tu urejeshe mahusiano kati yako na mume wako na mke wako, pole, mke wako.
Hello.
Richard.
Yes, hello.
Unanipata?
Nakupata.
Uko kazi eh?
Niko kazi.
Haya, kwa haraka haraka mke wako anataka kuomba msamaha. Ann.
Nani?
Anaitwa Ann.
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 Yes.
Ongea na mume wako ako kazi.
Yes.
Ongea na yeye.
Hello.
Hello.
Hello, mambo.
Niko poa, niko poa.
Umeamka aje?
Mimi niko poa.
Mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha venye nilikukosea, nikakutukana tukana vibaya. Hello.
Hello, nakupata.
Ya, mimi ndo nilikuwa naomba tu msamaha, turudiane tukae venye tulikuwa tukikaa hapo awali.
Sasa nikuulize. Unajua huo ndo kuna makosa, huo ndo kuna makosa. Kwa sababu mimi nimekuaja nimeenda kazi. Natoka kazi umenitukana alafu umepanga vitu umeenda. Kwani nikufukuza kweli? Ha? Nikufukuza.
Hapana.
Sasa wewe ungesema penye huko panda boda ndalipa. Hello?
Nipande boda ya kwenda wapi?
Alafu
Hello?
nakwambia uko wapi sasa? Uko wapi?
Niko kazi.
Sasa si nimekwambia wewe umepiga simu, umepigia kina Gidi simu, unaniomba msamaha. Sasa unaniomba msamaha na ile hali ya tuongei, wewe uko wapi?
Mimi niko kwa kazi.
Upande gani?
Niko hapa Garissa Town.
Sawa sawa, mimi sina shida na sina ubaya na wewe. Wewe ukiamua kurudi ni sawa, kwa sababu si kukufukuza najua.
Mimi nilikuwa nataka ndio nikuombe msamaha nirudi tukae venye tulikuwa tukikaa, mambo ya kukosana tuachane nayo, tukae kwa amani.
Na sina shida.
Haya, kwa hivyo Bwana Richard,
Ha?
Yes, Gidi.
na kwani hii ni kazi gani inapiga piga hivyo? Ni kazi aina gani?
Niko kasi Gidi, niko kasi hata juu kwetu na tu nimesimama kidogo.
Haya, tunamalizia, lakini ni kazi gani hiyo? Hiyo ni mashine gani inapiga hivyo?
Mimi ni operator, kuna magenerator hapa hivi.
Oh, we ni operator. Okay.
Ndio.
Kwa vile inapiga kelele sana, hauwezi songa kando kidogo, dakika moja tu.
Yaani wenye naongea hivi, unajua hata watu wameniangalia tu juu inafaa niwashuhudia.
Haya. Haya, kwa hivyo umekubali anarudi nyumbani eh?
Bwana Gidi,
Eh.
mimi si kumfukuza, ni yeye tu mwenyewe. Unajua yeye ndiye ako na makosa, ananitukana yaani vibaya vibaya tu.
Eh.
Baadaye mimi kuenda kumwangalia nikapata amefunga kila kitu, ameondoka. Sasa mimi si kumfukuza, na kama yeye mwenyewe amekaa chini amefikiria, amejirekebisha, hajarudi, mimi sina ubaya na yeye.
Okay, hiyo ni sawa. Na huyu mwanamke ambaye ilileta shida, huyu mwanamke umeachana na yeye?
Ndio. Hapana, unajua Gidi,
Eh.
shida ni yeye mwenyewe huyo. Unajua mwanaume kabla afanye kitu, yule mwenye amekaa naenda anafanya, alafu mwanaume aamua afanye kitu mbaya, makosa ni yake mwenyewe.
Okay, kwa hivyo wewe ndiye alikusukuma kwa huyo mwanamke, lakini umeachana na huyo mwanamke eh?
Hiyo story mimi sina,
Hiyo story imeisha.
hiyo story imeisha hivyo.
Imeisha hivyo. Haya, kwa hivyo Ann afunge virago arudi nyumbani kwake eh?
Hata akitaka akuje saa hii.
Haya, Ann umesikia?
Ya, nimesikia Bwana Gidi.
Haya, maneno ya mwisho, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho aendelee na kazi.
Richard.
Hey.
Hello.
Hello.
Hello, Richard, mimi nakupenda kama mume wangu. Nataka nirudi tukae kwa amani. Tulee ndoa yetu. Ni hayo tu.
Amen. Haya, Richard, maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho ni yeye mwenyewe. Hello Gidi.
Richard, mwambie tu maneno ya mwisho, maneno matamu tafadhali bwana Richard.
Hiyo maneno matamu nilimwambia kitambo, na sasa nimemuelezea kila kitu na afuati. Sasa utafanya kitu, hata nikiongea sasa nitakuwa narudia tu. Imekuwa kama shairi bwana.
Lakini Richard
Unajua kwa shairi kuna kuanga na stanza ya mwisho ile ambayo inaitwa repetition.
repeat.
Nimeongea na nikaongea sasa hapa, hata nikirudia nafanya kazi bure.
Ai Richard, mbona uko na roho ngumu jamani? Unamwambia tu mke wangu nakupenda, rudi nyumbani. Imetosha hata hiyo. Eh?
Hapana, ile kitu ambayo mimi naweza mwambia akuje na apike ukali ambayo mimi nakula na nishibe hivyo tu.
Bas. Kwa hivyo Ann, wewe enda mapema upike ugali tafadhali.
Yes, bwana.
Enda mapema. Enda mapema upike ugali tafadhali.
Sawa Bwana Gidi, hata mimi nimetoka saa hii nachukua boda aenda alipe.
Amen. Amen. Toka mara moja. Toka mara moja.
Wewe ulikuwa unafanya kazi alafu tena mimi nilipe, ndalipa tu sawa, ndalipa tu.
Utalipa wewe.
Wewe.
Richard jamani, lipa tu, lipa tu boda. Richard amekata simu.
Ai.
Fanya hivi Ann,
We.
Yes, Bwana Gidi.
Wewe jilipie tu alafu uende ukampikie hiyo ugali, alafu hayo mengine muongee baadaye. Sawa?
We.
Itakuwa sawa Ann.
Sawa Bwana Gidi.
Aya,
Ya, hiyo itakuwa sawa.
fika nyumbani.
Salimia Bwana Ghost.
Amesalimika.
We.
Amesalimika. Mwanamume roho ngumu.
Hapana Gidi.
Lazima ukae gangari eh?
Wacha nikwambie, saa ingine hawa wanawake wanaweza kufika mahali hata kusema I love you unashindwa.
Eh. Eh. Yeye mwenyewe alifunga virago akaenda zake.
Imagine hakufukuzwa na mtu.
Eh. Hakufukuzwa.
Sasa anashangaa sasa ulienda wapi?
Eh. Eh.